أنسي وعمري، فعزمت للرحمن أمري، وعلى خطى طه مشيت. يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ndugu zangu Waislamu, jana tulizungumza mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuzungumza. Alikuwa akizungumza vipi? Kunyamaza alikuwa akinyamaza vipi? Kucheka alikuwa akicheka vipi? Na kulia alikuwa akilia vipi? Na katika darsa ya jana tulieleza sababu zinazompelekea mtu kucheka, tukasema ni sababu tatu, na sababu zinazompelekea mtu kulia tukasema takriban ni sababu 10, na zote tulizitaja katika darsa ya jana, na tukaahidi kuwa kuanzia leo tutaingia muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada. Na ibada ni nyingi, ibada ni nyingi, lakini asli ya ibada au kiongozi wa ibada ni swala. Asli ya ibada ni hii swala tunayoiswali. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati as-sala. Kitu cha kwanza ambacho kila mmoja wetu ataulizwa siku ya kiyama ni swala. Siku ya kiyama kuna vitu viwili: haki yako na Mwenyezi Mungu, haki yako na viumbe wenzako. Cha kwanza kitakachoulizwa kati ya haki yako na Mwenyezi Mungu, utaulizwa swala. Swala ikipita, ikifaulu, basi na zilizobakia zaka, swaumu, hija, insha Allah zitakuwa nyepesi. Swala ikiwa nzito, ikiwa haikufaulu, basi na zitakazobakia vile vile zitakuwa nzito. Hii ni haki ya mja na Mola. Siku ya Kiyama, haki ya mja na mja ya kwanza itakayoulizwa, hutoulizwa umekula mali ya mtu, hutoulizwa umempiga mtu, hutoulizwa ulimsengenya mtu. Cha kwanza kitakachoulizwa, utaulizwa uliwahi kumwaga damu ardhini, uliwahi kuua mtu? Ikionekana hukuwahi kuua mtu, sasa ndio zitakuja zile nyingine: kusengenya, kupiga, kula mali ya yatima, kufanya hivi, kunywa pombe. Lakini ikionekana ya kwamba uliua mtu hapa duniani, basi ujue na madhambi mengine yatakuwa ni mazito. Na swala, ndugu zangu, haiwezi ikaswihi bila ya udhu. Kwa hivyo mwongozo wa kwanza tutakaoanza nao leo katika ibada za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutaanza kwanza na udhu wa Mtume ulikuwa vipi, kisha baada ya udhu wa Mtume ndio tuingie katika swala.
Katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika udhu, Mtume Muhammad alikuwa akitawadhi likulli salatin fi ghalibi ahyanihi. Mtume alikuwa akitawadhi kwa kila swala mara nyingi. Na maanisha Mtume magharibi na isha ziko karibu, sote tunajua hivyo. Lakini Mtume hutawadhi magharibi na ikifika isha hutawadhi tena. Mara nyingi Mtume alikuwa akifanya hivyo. Lakini wakati mwingine Mtume alikuwa akitawadhi akiswali swala zote au swala nyingi kwa udhu mmoja. Na maanisha wakati mwingine Mtume aweza akatawadhi alasiri, akaswali alasiri na udhu huo huo, magharibi na udhu huo huo, ishai na udhu huo huo. Lakini ghaliban mara nyingi Mtume alikuwa akitawadhi kwa kila swala. Na Mtume Muhammad katika kutawadhi maji yake wakati mwingine yalikuwa ni kibaba kimoja, wakati mwingine ilikuwa ni thuluthi mbili za kibaba, wakati mwingine ilikuwa yakizidi kibaba kimoja. Kibaba kimoja ni hii mikono miwili ya mtu ambaye mikono yake ni mipana, ukiishikanisha hivi yakijaa, hicho ndicho chaitwa nini? Kibaba. Na ndio hata katika zakatul fitri waambao utoe vibaba vinne. Vibaba vinne kama una kilo utapima kilo 2.25, wengine wasema kilo 2.5, lakini kilo 2.5 kutoka shakani, kilo 2.25 zatosha. Lakini wenyewe wanasema vibaba vinne kama huna kilo, ni mtu ambaye mikono yake ni mipana, hii miwili aichanganye, ajaze mchele hapa 1, 2, 3, 4. Ghaliban ukipima mchele ule utatoka kilo 2.25. Sasa Mtume katika kutawadhi maji yake, na hapa ndugu zangu nataka tuangalie vizuri udhu wa Mtume ulikuwa namna gani, ndio tujue kwamba sisi katika kutawadhi hatuko katika muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume katika kutawadhi wakati mwingine alikuwa akitawadhi na kibaba kimoja, yani hii mikono miwili ukichanganya hivi maji yakijaa. Sasa Mtume wakati mwingine alikuwa akitawadhi viungo vyote na maji kiasi hicho. Wakati mwingine yalikuwa yakipungua kidogo, badala ya kujaa yale maji yakiwa thuluthi mbili, na Mtume akitawadhi nayo na yakimtosha. Na wakati mwingine yale maji yalikuwa yakizidi kibaba kimoja, yani hujaa mkono na kuongezeka kidogo, na Mtume Muhammad alikuwa akitawadhi nayo. Kwa ufupi ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam maji yake aliyokuwa akitawadhia nayo yalikuwa ni maji kiasi. Maji yake yalikuwa ni maji mepesi, alikuwa hatumii maji mengi. Bali ndugu zangu, Mtume alikuwa akiwatahadharisha maswahaba na akitutahadharisha na sisi kufanya israfu katika kutawadhi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa habari, asema mimi nitakapokufa watakuja watu baada yangu watakuwa wakifanya israfu katika maji, yani watakuwa wakivuka mipaka katika udhu. Mtume alipoulizwa kuvuka mipaka katika udhu ni namna gani, Mtume akasema ni kufanya israfu. Katika hadithi Mtume asema, hadithi ya Abdullah ibn Mughaffal iliyomo katika Musnad ya Imam Ahmad, Mtume asema innahu sayakunu fi hadhihi al-umma qaumun ya'taduna fi at-tuhuri wa fi ad-du'a. Mtume asema katika umma wangu huu kutakuja watu wakitawadhi watakuwa wakivuka mipaka katika udhu wao, na akiomba dua pia watakuwa wakivuka mipaka katika kuomba dua kwao. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna lilwudhu'i shaytanan yuqalu lahu alwalhan. Mtume asema katika kutawadhi, pale tunapotawadhi pale mahali Mtume asema kuna shetani. Shetani huyo hapatikani mahali pengine, hupatikana pale mahali pa kutawadhi. Jina lake aitwa Walhan. Kazi yake nini? Mtume asema ni kukutia wasiwasi katika udhu. Mtume akatwambia fattaqu waswasal mai, Ogopeni wasiwasi wa maji. Na ndiyo leo utakwenda pale utamwona mtu hamalizi kutawadhi. Utamwona mtu yatawadhi tu, akitawadhi, akitawadhi, atawadhi aona kama ambaye bado hajaosha, atawadhi aona kama ambaye bado hajaosha. Ni wasiwasi shetani amemtia. Mpaka akimaliza pengine nimetawadhi na ndoo nzima. Yuwatawadhi akianza mwanzo, yuwatawadhi. Na tumewaona watu hao wakati tukisoma Mambrui, tumewaona baadhi ya watu kama hao. Kuanzia mwadhini ameadhini, yeye yuwatawadhi, atatawadhi, ataosha mikono, ataosha uso, ataosha, ataosha mpaka akifika kwenye mashikio ataona kama ambaye kuna kiungo nimekiruka labda, ataanza tena, atakwenda, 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 akifika mguu mmoja ameuosha, aona kama ambaye kuna kiungo nimekiacha. Basi wallahi tulikuwa tukimwangalia, na sisi ni watoto wakati ule, ni wanafunzi, tukimwangalia kuanzia kumeadhiniwa atatawadhi mpaka swala itakimiwa. Swala ikikimiwa sasa ndio atapiga a'udhu billahi minash shaitani rajim, atawadhi haraka haraka, aoshe miguu, aje afunge swala. Akifunga swala atapiga Allahu akbar, atafungua swala, Allahu akbar. Imamu yuendelea kusoma, atafunga swala, atasoma bismillah alhamdulillah wallahi, atafungua tena swala, Allahu akbar, atasoma, atafika iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Imamu atasoma mpaka imamu akirukuu, nafsi ya imamu kurukuu, asema a'udhu billahi Allahu akbar wallahi amin, ndio amfuate imamu. Sasa hapo swala havunji tena. Yani angalia namna shetani alivyomtia wasiwasi mpaka akaweza shetani ule udhu wake yuo kontroli, swala pia yuo kontroli. Sasa huyu ni shetani, Mtume asema aitwa Alwalhan, ambaye kazi yake yuko pale sehemu ya kutawadhia. Mtume akatuambia tuogope wasiwasi wake. Katika hadithi nyingine Mtume alipita siku moja, alimpitia Saad ibn Abi Waqqas. Mtume akamwona yuwatawadhi. Mtume akamwambia Saadi, la tusrif fil ma'i, usifanye israfu katika maji. Saadi akamwambia Mtume, wa hal fil ma'i min israfin, je, hata haya maji yana israfu? Mtume akamwambia hivi, na hii ni lugha kubwa zaidi. Waweza mtu akasema ustadhi labda asema tusifanye israfu kwa sababu pengine maji hapa yalipiwa, pengine labda ni maji yapandishwa na stima. Lakini sikiza hadithi ya Mtume. Saadi amuuliza Mtume, wa hal fil ma'i min israfin, haya maji haya na israfu? Mtume akamwambia naam, ndiyo. Wa in kunta ala naharin jarin, hata kama watawadhia maji ya mto, mto ambao wapita, maji ya mto yataisha kweli? Si ni mengi? Wewe watawadhi na maji ya shuka yapita. Mtume amwambia Saadi, hata kama watawadhi kwenye maji ya mto, kwa lugha ya leo, hata ukaenda Pirates, ukaenda Bahari Klabu, ukaenda Madhubaha, ukaenda Shell Beach, maji si ni ya bahari, ukitawadhi yataisha kweli? Basi pia ukifanya israfu katika yale maji, Bwana Mtume Muhammad hataki yale maji, ingawaji ni mengi, tumia kile kiasi cha kukutosha tu katika kutawadhi, mengine uyawache. Imeswihi katika mwongozo wa Mtume, ndugu zangu, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akitawadhi, wakati mwingine alikuwa akiosha viungo vyake mara moja moja, wakati mwingine akiosha mara mbili mbili, na wakati mwingine akiosha mara tatu tatu, na wakati mwingine viungo vingine huviosha mara mbili na vingine huviosha mara tatu. Hii ni katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad. Katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akisukutua na kupandisha maji puani kwa teko moja. Baadhi yetu tukienda kutawadhi, mtu huchukua maji akatia mdomoni, akatema, akatia, akatema, akatia, akatema, kisha akachukua maji akapandisha puani, akatoa, akapandisha, akatoa, akapandisha, akatoa. Katika mwongozo wa Bwana Mtume, yale maji ukiyachukua kwa mkono, maji hayo hayo ukiyaleta kwa mdomo, nusu yaingia mdomoni, nusu ayapandisha puani. Ndio mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na wakati mwingine Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kupandisha maji puani na kusukutua, Wakati mwingine Mtume alikuwa akifanya mara moja vile vile, wakati mwingine akifanya mara mbili. Hapa wanazuoni wasema sunna ikiwa utasukutua na kupandisha maji puani, ikiwa utafanya mara tatu. Mara ya kwanza fanya kwa teko moja. Kwa mfano wataka kupambanua, ile mara ya kwanza chukua teko moja, changanya kati ya mdomo na pua, kisha yale mawili yaliyobakia ikiwa utakupambanua pambanua, lakini la kwanza ile umefanya nini? Umechanganya, kwa sababu hilo ameonekana nalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akilifanya. Isipokuwa Al-Imam Ibn al-Qayyim asema isipokuwa ghaliban, mara nyingi Mtume alikuwa akipandisha maji puani na akisukutua kwa teko moja hilo hilo, na akasema hii ni hadithi imethubutu kupitia kwa Abdullah ibn Zaid kwamba Mtume alisukutua na kupandisha maji puani kwa maji mamoja na akafanya mara tatu. Katika mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na muongozo wake, Mtume akipandisha maji puani, akitia mdomoni na akipandisha puani, alikuwa akitumia mkono wa kulia. Yale maji yakiingia puani si hutolewa? Mtume alikuwa akiyatoa na mkono wa kushoto. Mtume alikuwa hatumii mkono huu huo wa kulia kusukutua na kupandisha puani, kisha mkono huu huo wa kulia akiyatoa maji yaliyoingia puani. Hutumia mkono wa kulia kusukutua na kupandishia, na hutumia mkono wa kushoto kuyatoa maji kama yale. Hii ni katika upande wa kusukutua na kupandisha maji puani. Twende katika kuosha kichwa. Hadithi zimekuja mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine alikuwa akipukusa sehemu katika kichwa, na wakati mwingine Mtume akivaa kilemba alikuwa akipukusa sehemu katika kichwa mara moja, na sehemu nyingine mara nyingine akipukusa juu ya kilemba. Lakini hadithi zenye nguvu ni kwamba Mtume, na ukipukusa sehemu katika kichwa yatosha katika madhhabi yetu ya Shafiia, na si lazima nywele za hapo utosini, ingawa zimekuja hadithi za kupukusa utosini, lakini katika madhhabi yetu ya Shafiia hata ukipukusa nywele za huku, almuhimu zile nywele hazijatoka katika mpaka wa nywele. Almuhimu hazijatoka katika mpaka wa nywele. Mpaka wa nywele ni huu ambao tuufahamu. Kuna wenzetu ambao Mwenyezi Mungu amewapa nywele ndefu. Sasa mtu akiichukua ile nywele ambayo imeshuka mpaka usoni, akiipukusa huku nchani huku, haitoswihi, kwa sababu ile nywele umetoka katika mpaka wa kichwa. Lakini kama atapukusa hapa katikati au atapukusa huku, maadamu zile nywele ziko katika mpaka wa kichwa, hilo ni jambo ambalo kwamba wanazuoni wasema. Lakini ghaliban, mara nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikipukusa kichwa chake chote, na sampuli ya kukipukusa kama alivyoeleza Al-Imam Ibn al-Qayyim, na hata ukisoma katika Bidayatul Hidayah al-Imam al-Ghazali utaona Mtume alikuwa akishika hii mikono yake. Nikisema kupukusa chote simaanishi kwamba alikuwa chote akifanya kama ambaye labda kina sabuni sasa yake. Mtume alikuwa akishika hii mikono yake hivi, akishikanisha mikono, baada ya kwamba ile mikono imegusa maji, kisha ile mikono akiipeleka mpaka huku, kisha Mtume akiiregesha tena, hiyo ndiyo mara moja. Kisha Mtume hushika maji akaishikanisha tena mikono akaipeleka mpaka mwisho, akairegesha, hiyo ni mara mbili na mpaka mara tatu. Hiyo ni hadithi ambazo zimethubutu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni kama tulivyotangulia kusema, kuna hadithi zimekuja katika An-Nasiya, kuna hadithi zimekuja katika kilemba, lakini tunachokusudia sisi katika masala haya ni ule muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa jumla. Katika muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuosha miguu wakati akitawadhi, hadithi zimethubutu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa hakuvaa hofu alikuwa miguu yake akiiosha, na akiwa amevaa hofu Mtume alikuwa akipukusa. Hofu ni viatu vilivyokuwa vikitumika zamani, viatu vya ngozi. Sizungumzii mabuti haya yetu ambayo tuyavaa. Hofu ni viatu vilikuwa vikitumika zamani, ni viatu ambavyo kwamba wenyewe wanasema vilikuwa vikifinika macho ya miguu, vikifinika macho ya miguu, na watu walikuwa wakivitumia sana, haswa katika safari. Ilipokuwa ni uzito, kila swala wavivua kwa ajili ya kutawadhi, sheria ikaja na takhfifu, ikasema kwa mtu aliyoko mjini akitaka kuvaa hofu, akizivaa hofu hali ya kuwa ashatawadhi, yani watawadhi kwanza kisha wavaa hofu, ataitumia masaa 24. Masaa 24 yenyewe ni kwamba kila akimaliza kutawadhi atakuwa akipukusa ile hofu, hapukusi chini, yuapukusa juu. Na ndio Saidina Ali akasema, lau hii dini ingelikuwa ni akili za watu, hofu tungelipukusa chini, kwa sababu mtu yakanyagia kwa wapi? Kwa chini. Lakini Mtume ametufundisha hofu hupukuswa kwa juu. Masaa 24 yenyewe hayaanzii ulipozivaa, huanzia ulipopata hadathi. Tueleke wazi masala haya. Mimi nimetawadhi saa 3 asubuhi nikavaa hofu, nikawa na udhu wangu mpaka ikafika saa 8. Saa 8 udhu wangu ukanitangukia. Masaa 24 yangu yataanzia saa 8, hayataanzia saa 3 nilipotawadhi. Manake ni yaumun wa laila min hini yuhdithu katika fiqhi, ni masaa 24 au ni mchana na usiku kuanzia pale ulipopata hadathi, sio pale ulipozivaa hofu. Kwa hivyo aliyoko mjini akapewa yaumun wa laila, ambao kwa lugha leo tunasema ni masaa 24. Kwa msafiri akapewa ruhusa ya siku tatu. Siku tatu akizivaa hofu, hata kama hana udhu, akimaliza kutawadhi, akifika katika zile hofu atapokusa tu hapa juu na ataingia ataswali nazo bila ya mushkili wala bila ya wasiwasi wowote. Na huyu msafiri naye ameruhusiwa hayo masaa, hizo siku tatu ni kuanzia anapopata hadathi, sio kuanzia alipozivaa. Ikiwa mtu ana janaba, mathalan nimezivaa hofu na mimi niko mjini, nimepewa nafasi ya masaa 24 nikapata janaba, kabla masaa 24 hajaisha, lazima nzivue sasa. Huwezi ukasema nitaoga janaba kisha nipukuse. Ukisha kupata janaba itabidi uzivue. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika muongozo wake, akiwa amevaa hofu alikuwa akipukusa. Ikiwa hakuvaa hofu yuwatawadhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiosha miguu yake kama namna tulivyozungumza. Twende katika Mtume Muhammad kuosha haya masikio wakati akitawadhi. Je, muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa namna gani? Muongozo wa Mtume, kwanza, haya masikio alikuwa akipukusa ndani na nje. Ndani na nje, ukisoma katika Bidayatul Hidayah ya Imam Al-Ghazali, ni yale maji ukichukua hichi kidole cha shahada chaingia ndani ya matundu ya masikio, cha gumba cha pukusa kwa huku nje. Mtume alikuwa hachukui maji akapukusa ndani akapukusa ndani akapukusa ndani, kisha akachukua mengine akapukusa nje akapukusa nje. Mtume alikuwa maji hayo hayo, kidole kimoja chaingia ndani ya masikio, kidole cha gumba chapita kando ya masikio. Na Mtume alayhi salam alikuwa akifanya mara tatu. Na Mtume alayhi salatu wassalam wakati akipukusa masikio, hadithi zimekuja kwamba wakati mwingine alikuwa akichanganya na kichwa kabisa na akichanganya na hata hii shingo zote zikipata maji. Kuna baadhi ya wanazuoni wamepokea hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hachukui maji mengine, Baada ya kuosha kichwa tayari huosha masikio bila ya kuchukua maji mengine. Lakini hadithi ya Abdullah ibn Umar na ambayo ni sahihi imethibitisha ya kwamba Mtume alikuwa akigawanya maji ya kuoshea kichwa ni mbali na maji ya kupukusia masikio ni mbali. Hapa ndugu zangu, napenda nitanabahishe kitu. Sisi katika baadhi ya vitabu tukisoma twaona ya kuwa mtu akitawadhi kuna dua. Kwa mfano, mtu akiosha mikono asema Allahumma a'tini kitabi biyamini wala tu'tini kitabi bishimali. Mtu akipandisha akitia akisukutua akipandisha maji puani, mtu husema Allahumma arihni raihatal janna, nukisha harufu ya pepo. Sijui mtu akiosha uso husema Allahumma bayyidh wajhi, e Mola uso wangu ufanye uwe mweupe, yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun. Sijui mtu akiosha kichwa sijui huleta dua gani nitoka. Sijui mtu akiosha miguu husema Allahumma thabbit qadami ala sirati yauma swita zillu alaqdamu, hizi nyayo zangu zithubutishe. Hizi ni vitu tumevisoma, lakini ukisoma katika baadhi ya vitabu vyetu wamesema kwamba hakuna hata hadithi moja ya Bwana Mtume iliyokuja na masala haya. Na haya siyasemi mimi, ukitaka yasome hata katika Fathul Muini ya Al-Malibari, na ni kimoja katika vitabu vikubwa vya fiqh ya mtu avisomesha madarasa, pia ameandika masala haya, asema hayakuthubutu kabisa kwa Bwana Mtume. Mtu ataka kuomba aombe, lakini asiombe akiitakidi kwamba ni katika mwongozo wa Mtume. Kilichothubutu katika udhu wa Mtume ni vitu viwili. Katika udhu wa Mtume kumethubutu vitu viwili. Kumethubutu mwanzo wa udhu Mtume alikuwa akisema bismillah, hiyo imethubutu. Na imethubutu kwamba mwisho wa udhu Mtume alikuwa akisema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan rasul abduhu wa rasuluhu Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Hii imethubutu katika hadithi. Mwanzo wa udhu piga bismillah, mwisho wa udhu leta maneno haya. Katika hadithi nyingine imethubutu Mtume baada ya udhu kama ilivyo katika Sunan an-Nasai, Mtume alikuwa akisema subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Haya yote ndugu zangu yamethubutu katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Katika udhu wa Bwana Mtume, ndugu zangu, twende mbio mbio tumalize. Katika udhu wa Bwana Mtume haikuthubutu kwamba Mtume aliosha zaidi ya mara tatu. Haikuthubutu kwamba kuna kiungo chochote ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekiosha zaidi ya mara tatu. Na haikuthubutu hadithi ya kuwa Mtume aliosha zaidi ya mirfaqaini. Zaidi ya mirfaqaini namaanisha mirfaqini hii. Haikuthubutu kwamba Mtume alipoosha alizidisha mirfaqi akaja mpaka huku. Yani hii mirfaqi yapita, kwa sababu hii mirfaqi yaingia katika udhu. Ina maana ukitawadhi hichi kisukusuku kipite kidogo. Zimethubutu kwamba Mtume aliosha mpaka ikafika huku, haikuthubutu. Sawa, mbona leo watu wafanya? Tutawaambia hawa watu wafanya makosa? La, hawafanyi makosa, lakini watu wafanya kwa sababu ya hadithi sahihi iliyopokewa na Sayyiduna Abu Huraira kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema siku ya kiyama sisi umma wake atatujua kwa sababu mbili. Atatujua kwa sababu ya at-tahjil na atatujua kwa sababu ya italatul ghurra. Masahaba alimuuliza Mtume, ya Rasulullah, utatujuaje siku ya kiyama? Umma wako ni wengi, kuna watu ambao hutowaona, kina sisi leo tulioko hapo msikitini, Mtume hajatuona, atajuaje kwamba sisi ni umma wake? Mtume akasema nitawajua kwa sababu ya vitu viwili. Tahjil, kwamba kila ukitawadhi waosha uso, siku ya kiyama utakwenda uso wako wang'ara, Mtume atajua huyu ni mtu wangu. Kisha nitawajua kwa sababu ya italatul ghurra. Italatul ghurra ni kwamba ukiosha, Kiswahili ghurra ni panja tulivyosomeshwa. Kwa hivyo ukiosha, kila ukizidisha ile sehemu utakayozidisha itakuwa iking'ara. Kwa hivyo Mtume asema Nitakuwa nikiona kwamba huyu alikuwa akitawadhi mpaka akifika kwenye panya wa mkono, Mtume asema ajua huyu ni nani, huyu ni mtu wangu. Na ndiyo katika hadithi ikaja Mtume aliposema, na baadhi ya ulama wasema haya si maneno ya Mtume, ni maneno ya waliopokea hadithi, kwamba faman istataa minkum an yutila ghurratahu falyafal, yoyote anayeweza kurefusha panja lake afanye. Vipi? Ukiweza kuosha miguu mpaka kwenye magoti osha, kwa sababu itakuja yang'ara. Ukiweza kuosha mpaka kwenye goti, kwenye nini, kwenye bega huku osha, kwa sababu litakuja siku ya kiyama la ng'ara. Na ndivyo alivyokuwa akitawadhi Sayyiduna Abu Huraira. Lakini kwamba kuna hadithi mathalan kwamba Mtume alikuwa akilifanya hilo, la, ndugu zangu, Al-Imam Ibn Qayyim katika Zadul Maadi asema hakuna hadithi kama hiyo. Katika mwongozo wa Bwana Mtume, ndugu zangu, kumalizia masala yetu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajikaushi viungo. Kuna baadhi ya watu leo ana tauli maalum akitawadhi nyumbani kwake, kisha yachukua ile tauli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajikaushi viungo. Wale wanaosema ya kwamba Mtume alikuwa akijikausha wameitegemea hadithi ya Muadh ibn Jabal na wameitegemea hadithi ya Abdurrahman ibn Ziyad, ambazo zote mbili ni dhaifu. Zote mbili wanazuoni wasema ni dhaifu. Katika mwongozo wa Mtume Muhammad, sisi leo tutatumia mifereji. Wakati wa Mtume ilikuwa hakuna mifereji. Katika mwongozo wa Mtume ilikuwa hamiminii maji wakati wa kutawadhi. Kwa mmimino wa maji ni vipi? Yeni mimi au wewe umeshika chombo cha maji kama ni jagi, halafu mimi ninashika na tawadhi. Mtume ilikuwa hafanyi. Aliwahi kufanya mara moja tena kwa dharura, kama hadithi iliyomo katika Bukhari na Muslim, Al-Mughira ibn Shu'ba, na Mtume hapa alikuwa safarini. Al-Mughira ibn Shu'ba ikawa yuamiminia Mtume maji na Mtume yuwatawadhi. Lakini hadithi zasema hakuonekana Mtume ila hiyo mara moja kwamba Mtume alikuwa akitawadhi na yuamiminia maji. Mtume alikuwa akijimiminia mwenyewe maji na huku akitawadhi sallallahu alaihi wasallam. Je, Mtume alikuwa akizisugua ndevu? Kwamba ukitawadhi lazima uchukue maji mpaka usugue ndevu zako ni nyingi, yaingie maji. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati mwingine alikuwa akisugua na wakati mwingine alikuwa hasugui, na hadithi zimehtilafiana katika masala haya. Al-Imam Tirmidhi amepokea hadithi kwamba Mtume alikuwa akisugua. Al-Imam Ahmad na Abu Zur'a na wote wanazuoni wa hadithi wamepokea kwamba Mtume alikuwa sallallahu alaihi wasallam hasugui. Je, Mtume akitawadhi alikuwa akisugua vidole? Pia zimekuja hadithi kwamba wakati mwingine Mtume akitawadhi alikuwa akisugua vidole. Yeye ni vidole vya mguuni hichi, Mtume akikisugua, akisugua, akisugua. Na ukisoma katika Bidayatul Hidayah ameeleza mpaka namna ya kusugua, uanza kidole cha chini wapandia huku kwenye mguu wa kulia, kisha huku waanzia kidole cha gumba waenda mpaka wamalizia chini. Hadithi zimetofautiana baina wanaosema ya kwamba Mtume alikuwa akisugua, na kama ni kusugua Mtume alikuwa akitumia hichi kidole kidogo, na wanaosema ya kwamba la, Mtume alikuwa hasugui. Je, mwenye kuvaa pete ni sunna wakati wa tawadhi katika mwongozo wa Mtume lazima pete uivue au lazima hii pete uizungushe zungushe ili ipate kuingia maji? Wanazuoni wasema Mtume alikuwa akitawadhi akiizungusha pete. Lakini hii ni ikiwa pete yako ya kubana kiasi cha kwamba una wasiwasi maji, ingawaje maji yana tabia ya kupita kila mahali. Huu ndugu zangu ndio mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na leo tumezungumza kwa muda mrefu kidogo kwa sababu ilikuwa nataka tuyamalize haya masala ya udhu, kesho tuingie mwongozo wa Mtume wakati wa kuswali. Kwa hivyo insha Allah nataraji leo katika mwongozo wa Mtume tumeizungumza udhu kwa kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu ametuafikia. Kesho biidhnihi taala tutaingia sasa, Mtume ashamaliza kutawadhi, amekuja katika swala. Je, mwongozo wa Mtume katika hii swala alikuwa akifanya nini? Na swala kidogo itatuchukua wakati kwa sababu ni masala marefu, lakini tutakwenda nayo polepole na huku tukijaribu kuyapunguza punguza kwa kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuafikia.
Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.